Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Niseme kwamba leo tumeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya timu ya Young African Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa FC, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamanzi, ambapo mchezo umetamatika baada ya Yanga kupata ushindi wa magoli 2-1 na huku wakiifanya timu ya Mashujaa FC kuendelea kuwa chini sana katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania. Baada ya mchezo huo ambao ndio ulikuwa mchezo pekee kwa siku ya leo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania, msimamo uko kama ifuatavyo. Baada ya michezo, naweza kusema kwamba karibia timu zote zishacheza michezo ya mizunguko ya 14, lakini timu zilizobakia ambazo ziko chini ya michezo ni Simba Sports Club, lakini pia Azam FC, lakini pia pamoja na Geita Gold FC. Hizi ndo timu ambazo hazijacheza michezo mingi zaidi, lakini timu zilizobakia zote zimecheza michezo ya mizunguko ya 14, na huku ikiwa imebakiwa nadhani mchezo mmoja pekee kuweza kutamatika kwa raundi nzima ya mzunguko mzima wa kwanza. Moja kwa moja tutazame msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya mchezo wa leo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold, Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa FC. Namba 1 ni Young African Sports Club michezo 14.37, ya pili Azam FC michezo 13.31, ya tatu Simba Sports Club michezo 12.29 na wanne KMC FC michezo 14.21. Timu ya tano Singida Fountain Gate michezo 14.20. Timu ya sita ni Coastal Union FC michezo 14.19. Timu ya saba DODOMA JIJI FC michezo 14.18. Timu ya nane Namungo FC michezo 14.17. Timu ya tisa Tanzania Prison Sports Club michezo 14.17. Namungo na Tanzania Prison timu zote zinalingana point tofauti idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 10 Geita Gold FC michezo 13.16. Lakini pia timu ya 11 JKT Tanzania FC michezo 14 jumla point 16. Geita Gold na JKT timu zote zinalingana point tofauti idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 12 Tabora United FC michezo 14.15. Lakini pia timu ya 13 Kagera Sugar FC michezo 14 jumla point 14 wamekusanyia. Lakini pia timu ya 14 EF Sports Club michezo 14 wana jumla point 13. Timu ya 15 Mashujaa FC michezo 14.9 ndizo walizopata, na timu ya mwisho kabisa iliyoko mkiani ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 14 wana jumla ya point 8. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya mchezo wa leo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa, na Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 2-1. Unazungumziaje msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania? Unaweza kushare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.